لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آل بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وإياكم من النار. إخوان أحبابي في الله, ndugu zangu wapenzi lillahi azza wa jalla, mashaka zangu mmefadhilika, wazazi wangu mmekirimiwa, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naam, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazana idha shi'ta sahla. Ikhwani, ashkuru Allah subhanahu wa ta'ala, pia atakasike peke yake Rabbul Izzati wal Jalali subhanahu wa ta'ala. Pia ndugu zangu, apokeke Mwenyezi Mungu umoja subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, Allahu akbar, Mola wetu, mlezi wetu, kwa kweli muumba wetu subhanahu wa ta'ala, mpenzi wetu, kwa kweli mapenzi yake kwetu ni ya dhati, yamechupa mipaka hata zaidi ya mapenzi ya mtoto anayempenda mama anayempenda mwanaye. Kwa kweli apokeke Mwenyezi Mungu kwenye matendo yake subhanahu wa ta'ala anayoyatenda usiku na mchana. Pia apokeke Mwenyezi Mungu kwenye matendo yetu sisi tuyatenda ya ibada ya kila siku, ndugu zangu, ambao ni ikhlas, yani kuyatenda ibada zetu zote ziwe lillahi subhanahu wa ta'ala. Tauhid al-uluhiyya, tauhid al-ibada, hiyo ni tauhidi ya ibada, inaitwa tauhid al-ibada. Yani ibada zetu zote ziwe lillahi liwajhi llah, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huko ndio kumpokesha Mwenyezi Mungu. Naam, kwa sababu dini yetu imejengeka kwenye tauhidi, kwenye misingi ya tauhidi. Tauhidi manake kutomshirikisha Mwenyezi Mungu ni kindi kintu, hapana kumchanga Mwenyezi Mungu na vingine na viumbe na makhlukati wake na majini na Allah peke yake aabudiwe peke yake, akhlisiwe ibada peke yake. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddin hunafaa au yuqimu ssalata wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. Wama umiru, hiyo ndio amri tumepewa, hatukuamrishwa sisi au hakutujia sisi mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ila kutupokeshea ibada. Wale waliokuwa wanaabudu majini, wanaabudu mashetani, wanaabudu mizimu, Mtume sallama akaja kuwaondolea haya, kuwaambia hapana, hivi kwa maana oya, muabudu Mwenyezi Mungu peke yake mmoja. Ndio alitumwa Mtume Muhammad sallama kwa hilo. Watu walikuwa na shiriki sana katika zama hizo, hata katika mitume wengine watu walikuwa na shiriki nyingi sana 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 kabisa, na huku wakiwakumbusha wakiwakumbusha, lakini mtume alipokuja basi akaja kusimamia katika hiyo tauhidi kabisa, yani kumpokesha Mwenyezi Mungu. Wama umiru, hatukuamrisha mtume kuja kuwakumbusha au kuja kufunza ulimwengu mzima, illa liyabudullah mukhlisina, tumwabudu Mungu, tumwabudu Allah wenyene wenyene mukhlisina lahu din, tumkhlisie dini peke yake, tusimchange na kingine. Kwa kweli hiyo ni tauhidi ibada, kumpokesha Mwenyezi Mungu kwenye ibada zetu sisi ambazo ni za kila siku, pia na kumpokesha Mwenyezi Mungu kwenye matendo ya, kwenye majina yake matakatifu na sifa zake kamilifu. Ndugu zangu, hiyo ni tauhidi al-asma'i wa sifati. Kwa kweli kwa kipindi kidogo tulikuwa ndio hivyo, hatuwadhibu au hatuko program za darsa kwa sababu ya dharura. Tena tumeingia katika kipindi ambacho kinatulazimu tuwe tunakumbushana kwenye vipindi, ni bora zaidi. Darsa letu la fadhila ya sadaka lipo, insha Allah litaendelea kidogo, Lakini kwa siku hizi mbili tatu, wiki hizi, naona tuko katika mafunzo yangine ambayo yaturajishinga, ambayo ni ya muhimu sana tena sana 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 sana. Lazima tuwe tunakumbushana sawa na matokeo ni bora zaidi, tunakuwa watu wa up to date, yani sawa na hali na matokeo na mazingira tumo ndanimo. Ndugu zangu, huu mwezi tu katika mwezi wa Kiislamu unaitwa Dhulqaada, mwezi wa 11 wa Kiislamu. Tarehe ngapi? Nafikiri 16. Mnaona tunakwenda tunamaliza, tunagawa mwezi, tuko tunasogea katika miezi mitakatifu, tunaingia katika mwezi wa Dhulhijja. Mwezi wa Dhulhijja. Ona, sikia tu mwezi wenyewe unausikiaje? Ushasikia eh? Surat al-Hajj. Unasikia Surat al-Hajj katika nguzo za Kiislamu si tano: shahada, sala, zaka wa saumu wa haji. Eh? Ushasikia sura ya saumu au sura ya swala, lakini sura ya hija Mwenyezi Mungu ameweka mwenyewe katika kipengele katika Qur'ani yake akaipa jina Suratul Hajj. Maanake inaonesha uzito. Allahu Akbar. Yani katika moja ya pilieri katika pilieri za Uislamu kuitekeleza hija, kuifanya hija, kuikusudia nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, Makkah al-Mukarrama, kwa kuifanya umra au kuifanya haji. Hizi ni ibada kubwa sana ndugu zangu, ambao Waislamu tunalazimika kushikamana nazo sana. Ibada kubwa sana, yani kupanga, mtu anakaa anapanga programu yake katika bajeti zake, anajua kama analazimika yeye kama Muislamu kuitembelea nyumba yake Mwenyezi Mungu kwa kuikusudia kuifanya umra au kuifanya hija. Yani manake hija sio manake ni ya wadosi sana, ba miliardaire. Hapana, hapana, hapana. Au umra inafanya wapato wakubwa wakubwa, hapana. Igikora n'umutima. Hapa hapa tunavokaa tunafanya bajeti ya mwaka. Katika bajeti zetu tunakuwa tunafanya bajeti ya vipi mtu atakusudia kuitembelea nyumba ya Mwenyezi Mungu, Kaabatul Musharrafa, iliyotukuzwa, Makkah al-Mukarrama, Makka takatifu. Vipi unajipanga kabisa kwa kuitembelea nyumba yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, ima kuifanya umra au kuifanya hija. Kwa kweli bila kungoja dakika ya mwisho, last moment, eti unasubiri ukusanye vigavu viingie milioni 6, zitatoka wapi dakika ya mwisho? Ni kitu unapaswa ukianza mwanzo. Hiyo ni moyo unapaswa kuanza mwanzo, na ndio maana unaona katika watu katika ulimwengu mzima, katika watu ambao wako nyuma sana, wako nyuma katika pasenti ambazo ziko nyuma sana, ziko chini sana, zile ambazo zina hazijumbiki au hazijitolei au hazikusudii nyumba yake Mwenyezi Mungu katika kuifanya umra au hija, ni nchi ya Burundi sana katika ulimwengu mzima, kwa uchache sana. Hiyo umra yenyewe ntuvuge, watu hata hawaijui. Mtu akienda umra utafikiri basi amekwenda yeye ni bosi mkubwa. Hapana, hamna lolote, sio bosi mkubwa, hapana. Mataifa yanakwenda na hivi amekuwa mepesi. Nchi ya Saudia imefungua sana, mashallah, ziara katika kutembea na nini na visa zimekuwa wepesi sana, very simple kwa kila mtu anaweza kuipata bila matatizo. Lakini moyo, ibada hizi ni ibada kubwa sana ndugu zangu, ibada ya umra na ibada ya hija, ambao hija ni katika nguzo ya Kiislamu, nguzo ya tano ya Kiislamu ndugu zangu, nguzo ya hija muhimu sana.
Na ndio unaona kama tuko tunamotereza, tuko tunasogea sogea, ndio siku zenyewe hizi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikishe kwa kweli na nchi yetu inshallah, na mahujaji wetu Mwenyezi Mungu awekee wepesi katika mwaka huyu biidhnil wahid al-ahad inshallah, na wote ambao wanasimamia katika hizi harakati na changamoto hizi, Subhanahu wa Ta'ala, Subhana wafanyie sahlan muyassara, awafanyie wepesi inshallah, awafanyie taisir inshallah, waweze kupretend, waweze kutekeleza ibada hii nguzo ya tano inshallah katika mwaka huyu wa 2023 inshallah taala, nchi yetu na yenyewe iwe kama vile ipresente kwa kweli katika uwanja mtakatifu, na sisi tuonekane ili waweze kulilia nchi yetu na yote ambayo yanatatiza. Ndugu zangu, hii ni fursa nzuri sana, lakini la muhimu lilikuwa na kuonesheni kuwa Subhanahu wa Ta'ala ameiandaa Surat al-Hajj kwa kukusudia ibada ya hija, kwa kukusudia ili tusome yale ambayo yanaambatana na hija. Lakini Subhanahu wa Ta'ala katika ufunguzi wa sura makusudio yake tena hayakuwa hayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar, makusudio yalikuwa mengine. Kwa hiyo kuna nini? Tanasuqu baina hadha wa hadha. Nini? Nini malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Sura ameipa jina la Hijja, ya kuwa ni sura ya kuambatana na ibada ya nguzo ya hija, naam, ambayo Subhanahu wa Ta'ala angetufungulia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuonesha hija na ibada ya hija, lakini yaliyokuwa ndani sio hayo, kinyume na hayo. Nini malengo? Yanakutana aje na hija hiyo? Yani kuna nini katika, manake huu ni mkusanyiko wa ulimwengu mzima, mkusanyiko wa ulimwengu mzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika hikima yake mara nyingi anapenda kutukumbusha madogo kabla ya makubwa. Yudhakiruna, anatukumbusha sana Mwenyezi Mungu tentative ndogo ndogo kabla ya epoke tentative kubwa kubwa, ili tuwe maeveye, tuwe makini makini, tusijifishi tukajilaza. Hapana. Kwa hiyo hija ni ibada kubwa sana kabisa sana katika ibada, katika nguzo tano za Kiislamu ni ibada kubwa sana kwa kweli, ni ibada kubwa sana. Kwa hiyo inakusanya ulimwengu mzima sehemu hii, kwa vazi hili, kwa uwanja huyu, bila kutoka mtu hata huyu, tajiri maskini, hali hii. Ukiona anavyopigania maji tajiri, maji ya kunywa, anavyopigania mkate, anatupiwa mkate, unatupiwa mkate, anatupiwa tu vyakula, tumefungwa tu kwa ambale, anatupiwa tu vyakula. Ulifikiriaje? Ulifikiriaje? Anatupiwa maji ya baridi, maji ya baridi, anatupiwa tufaa, yani pom, anatupiwa pom, machungwa, anatupiwa machungwa. Bosi, bosi, lakini ana haja kule, kuna bosi zaidi ya mabosi, Allah jalla jalaluhu subhanahu wa ta'ala. Sote tunakuwa katika hali hii, rangi hii, shida hii, na madolari yawe yako hapa, hauna cha utayafanyisha. Utayafanyisha nini? Wakati huyu hakuna. Ni kipindi kigumu sana, ni kipindi kizito sana kwenye mashair, kwenye viwanja vya ibada, kwenye Mina wa Muzdalifa, kwenye Arafa, viwanja vizito, viwanja vya ibada. Watu katika hali, katika uwanja wa Arafa, mwanzo wa kuchomoza kwa jua alfajiri, asubuhi saa 2 ya asubuhi hadi saa 12 ya jioni. Hey, Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna duka, hakuna duka ha? Tunapewa tu, ni kupewa tu, ni masterne tu yamejaa, masterne tu ya chakula kuwapa mahujaji, kuwapa wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Sio kwamba kuwanyanyasa au kuwadha, hapana, wanahitaji, tunahitaji kweli. Yani wewe Allah akwereke yuko uri umushumba, uko maskini, uko maskini kweli kabisa kabisa, uko mkundi, uko mkundi la watu, ufise amadolari yawe ari ngaha, lakini hautazifanyisha kitu. Kiwi kinakutesa, unataka hivi, unataka hivi, unataka hivi. Kwa hiyo ni wakati mzito sana. Allah anataka, anatufunza, anatuonesha mkusanyiko mdogo kabla ya mkusanyiko mkubwa, yaumul qiyama, yaumul mahshar. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ilikuwa maudhui yangu ya leo kidogo, lakini insha Allah tutaendelea katika kipindi hiki, kipindi cha Hijja, kipindi cha fadhila za Hijja, kipindi cha fadhila za Dhulhijja, muhimu sana ili watu tujiandae na kujua nini tunalazimika sisi kwa kweli kufanya katika miezi kama hii mitakatifu. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala, sikiliza, anaanza sura hii, bismillah, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Anatuambia subhanahu wa ta'ala, uone vipi alaka ya hii surati al-Hajj na matokeo ambayo yamo ndani na kipindi cha Hijja different, lakini kuna yale anataka Mwenyezi Mungu atufunze, atwereke, atwibutse, atuangamue. Ntimusinzire, msilali. Hakuna fieri kule, hakuna kwenda kunani, oya, ni kazi kazi, ni mapambano, ni mapambano. Ndio maana inabidi aende mtu mwenye ana nguvu na ana uwezo kwa kweli wa kila kitu. Qala Allahu Ta'ala, sikia Mwenyezi Mungu anasema, ya ayuhan nasu, enyi binadamu. Mara nyingi hizi ni daa, huyu wito ulikuwa unaitwa kabla hijra, kabla mtume angaliki Maka. Allah Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi alikuwa akishusha aya, verses zinakuja Qur'ani. Mtume pindi alipokuwa Madina akiita watu wa Maka, pindi alipokuwa Maka akiwaita kwa jina la binadamu, ayuhan nasu, enyi watu, ayuha alladhina amanu. Hii ni baada ya mtume kwenda Madina, baada wameshaamini, watu wameshakuwa waaminifu, Uislamu umeshazagaa. Ndio Allah akaleta verse, akawa anashusha aya zinasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini. Madina baada ya hijra sana aya nyingi, lakini aya nyingi ambazo zinasema ya ayuhan nas, manake hii ilikuwa ni kabla mtume angaliki wapi? Angaliki Maka, ajaamrishwa kwenda wapi? Kwenda Madina. Kabla ya hijra ukafiri ni mwingi sana, Uislamu ni mdogo sana. Allah anawaita ayuhan nasu kwa jina la binadamu, enyi watu, enyi binadamu wote, makafiri na Waislamu, ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, muogope Mola wenu. Mungu nini tena? Tuko kwenye hija, unatuambia tumuogope Mungu, kuna nini? Ittaqu rabbakum, mumuogope Mungu wenu. Surati al-Hajj, Allah anatuangamua, anatushtua. Ittaqu rabbakum, mumuogope Mungu wenu. Inna zalzalatan sa'atin shay'un adhim. Allah subhanahu wa ta'ala anatuingiza kwenye zilzala tena. Inna zalzalatan sa'atin shay'un adhim, hakika zilzala, kutikisika kwa ardhi kwa finali, hapana huku kwa siku ndogo ndogo. Inna zalzalat, zalzala, ile zalzala kubwa, zalzalatan, zalzala nzito ya mwisho ile ya kiyama, zalzalatan sa'atin shay'un adhim. Zalzala, siku zilzala itazilzala vizuri, kazilzala dunia, finale zilzala ya kiyama, shay'un adhim, si kintu cy'ubufyina, ni kitu kizito sana binadamu, muwe makini. Surati al-Hajj, Allah anatuleta kwenye zilzala, zilzala ya kiyama, sa'atun shay'un adhim yauma tarawunaha, Allah anasema siku mtaona. Mwenyezi Mungu anatufunza mengine na tuko kwenye surati al-Hajj. Hii ndio hikima ya Qur'ani na muujiza wa Qur'ani, ndugu zangu. Wallahi inafurahisha, iraryoshe, ni tamu ukiwa kama unaelewa, ni tamu sana. Maneno ya Mungu ni matamu sana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma tarawunaha, siku mtaona, tadhhalu kullu murudatin amma ardat, Kila yule ambaye mrudia, ama mwenye kunyonyesha kwa kile ambacho anachokinyonyesha, naam, hakijali, anakitoa kwenye nyonyo. Murdia, kila mwenye kunyonyesha, manake atatupa mtoto wake anayemnyonyesha. Kwa nini? Kwa mtitisiko kwa ardhi, kwa mtetemeko wa ardhi siku ya Kiyama. Yauma taraunaha, siku mtaona. Na mtoto anapokuwa kwenye nyonyo la mama mnaonaje? Anakuwaje? Mama anakuwaje? Umeona guti? Ulionya ulionaje? Oh, mtoto wako akinyonya kwa mama unaonagaje? Unaona ko eh? Unaonaje mtoto? Mama anakuwaje? Lakini siku hiyo kwa sababu ya uzito wa zilzala atatupa anachokinyonyesha. Atatupa, atakitoa kwenye nyonyo, atakitupa. Naam, watadau kullu dhatin hamlin hamlaha watada. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, na zitaporomoka na zitatoweka mimba, kila kilichokuwa tumboni kitatoka kwa mwanamama. Kama ni mjamzito atatoa. Allahu akbar! Kwa uzito wa nini? Kwa uzito wa mtikisiko wa ardhi. Ndugu zangu, Allah anatukumbusha watara nnasa sukara, mtaona watu siku hiyo sukara, wamelewa. Wama hum bisukara, na wala hawakulewa na kilevi, hawakuleweshwa na kilevi, hapana. Watu watakuwa kama walevi, lakini hawakulewa na kilevi. Walakinna, lakini kinachowafanya waonekane wamelewa, adhab Allahi shadid, ni adhabu ya siku hiyo kali. Allah anatukumbusha kwenye sura ya Hijja, kwenye ibada ya Hijja, kwenye wakati wa Hijja ambao mahujaji wamekusanyika wote fasi hii kwa nguo hii kwa uwanja huyu umoja. Ndugu zangu, mnaona, mnasikia Allah subhanahu wa ta'ala, maanake Allah anatukumbusha yaumul qiyama, siku ya Kiyama, maanake tujiprepare, tuifanyie kazi. Allahu akbar, tuifanyie kazi, maanake hiyo siku inakuja, hiyo siku iko karibu, maanake tuwe makini na hiyo siku, ndugu zangu. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura anaendelea, hajatuambia mambo ya hija, hakuna kabisa. Na sura hii ni nzito sana, sura kwa uadhimu wake na utukufu wake. Katika sura zote mqur'an zinapatikana ndani sijida ya kusujudu, zote ni sijida moja tu, sura zote. Lakini surati al-Hajj iko na sijida ngapi? Sijida mbili. Sijida tilawa ziko hizo msura hii. Allahu akbar! Hii yote inaonekana uzito wa sura. Sijida ya kutilawa, sijida ya kusujudu ambao ni sunna, ambaye atakayekuwa ameswalisha maamuma au imamu amesali akapata fasi ya ambao kuna sijida ya kisomo, anasujudu kwa kusoma dua ya kusujudu, subhana rabbiyal ala, anasoma anachokitaka au hasujudu kwa sababu ni sunna, sio wajibu. Kwa hiyo katika surati al-Hajj sijida ziko ngapi? Ziko mara mbili. Sura zote sijida ni mara moja, na sio zote, baadhi ya sura chache. Hii yote inaonyesha ukubwa na utukufu wa sura hii, ndugu zangu. Wa minan nasi man yujadilu fillahi bighairi ilmi, na baadhi ya watu binadamu yujadilu, wanafanya mjadala na ubishi kwa amri ya Mungu au kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, bighairi ilmi, bila ujuzi. Allah anawakemea watu kama hawa, ni makosa. Chenye unacho ujuzi usikibishi yema, hapana. Minan nasi, Allah anakemea watu ambao wenye kufanya ubishi wasiokuwa na ujuzi. Naam, wasiokuwa na ujuzi nao. Fakili, yani this section sio ya kwako. Wewe sio mjuzi wa elimu ya dini, unabisha nini? Sijui, uliza mjuzi. Fasalu ahla dhikr, uliza wajuzi kama haujui, lakini usiwi mbishi, hapana. Elimu ya dini usifanye umbishi, hapana. Ndio fakulite yako. Wewe uko plombier, wewe umesoma docteur en médecine, wewe ni docteur en chimie, unaenda kubisha mambo ya dini? Acha hivyo vitu, acha hivyo vitu. Wewe ni electricien, sasa unabisha tena mambo ya dini yake, yapelekee wenye nayo. Kwa mimi siwezi kuingia mambo ya electricien because sijui, tamtafuta electricien aje nitengenezee.
Nikiingia sintawaka, taripuka sitoripuka, taripuka kwa sababu sio miti yangu. Lakini mambo ya dini mumwe wese arisukamu. Kwa nini? Wa minan nasi, Allah anakemea watu kama hao na wale ambao wenye kufanya mjadala fillahi, kwa maneno ya Mwenyezi Mungu, kwa amri ya Allah subhanahu bighairi ilmi, wayattabi'u kulla shaytanin marid, na wanafata amri za Iblis, za sheitani, kwa matakwa, kwa mapendekezo ya Ibilisi alayhi laanatullah alayhi, marid. Hao ni wapenzi wa Ibilisi, hao ni wafasi wa sheitani alayhi laana, wanafata hawa icho mutima shaka, wanafata matamanivu ya mioyo zao, wala wafati amri za nani? Za Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Allah anaendelea katika sura, sikiliza katika sura subhanahu wa ta'ala anasema ya ayuha nas, anarudia tena subhanahu wa ta'ala anasema enyi binadamu, ya ayuha nas in kuntum fi raibi min alba'th, ikiwa kama nyie bado mngaliki na wasiwasi na kufufuliwa, min alba'th, betuzozuka au yagapfuye kawazivi murachafise madidani. Allahu akbar. Allah anatukumbusha kwenye sura ya Hijja ndugu. Kwenye sura ya Hijja umetoka nyumbani, kila kitu umeacha kila kitu, kurudi Mwenyezi Mungu ndio anajua. Umekwenda kabisa, huenda urudi au wangapi walikwenda hija hawakurudi? Hawakurudi. Nini walikwenda warudi, azikwa huko huko. Anasema subhanahu wa ta'ala, ya ayuha nas, enyi binadamu, enyi watu, in kuntum fi raibi, mngaliki na shaka min alba'th, na kufufuliwa, kuwa hamtofufuliwa. Tufufuliwe tena, tumeshakufa, tumeshakuwa twaboze, mwaboze, mifupa imesha, Allah ataturudisha mara nyingine tena. Ana uwezo subhanahu wa ta'ala wa kufanya hivyo. Fa inna khalaqnakum, Allah anasema mimi nimewaumba subhanahu wa ta'ala. Anatupa sasa tatwir, anatuambia, anatuonesha alivyotuumba subhanahu wa ta'ala. Min hadha, min hadha, min hadha, kwenye tumetoka mpaka tumetoka mubutinyanka, mpaka tumetoka muhali ya wazazi wetu, tumetoka kule chini ndugu zangu, gisa alivyotuweka tukakaa, tatwir, tulivyoumbwa tukakaa tumboni, tukawa maji, tukawa vidonge donge, tukawa vinyamanyama, tukawa vidonge vya damdamu, mpaka Mwenyezi Mungu akatuweka mifupa, mpaka Mwenyezi Mungu akatupulizia roho. Subhanallah. Mpaka Mwenyezi Mungu ikafika miezi 9 tukatoka mtumbo la mama zetu. Allah anatufasiria sasa, anatufasiria alivyotuumba subhanahu wa ta'ala kwenye surati al-Hajj. Hii ndugu zangu, hii ni kama vile ni kama vile ni Allah anatuandaa, Allah anatuprepare, anatuandaa ili tuwe makini ndugu zangu, tuwe makini na kumkumbuka na kukumbuka na kukumbuka akhera na kukumbuka tentative za akhera, uzito wa siku ya Kiyama, matatizo ya siku ya Kiyama ndugu zangu, kabla hajafika tuweze kufanya nini? Tuweze kujirepet na kujirudi na kufanya tauba, kwa sababu hayo ya huko ndugu zangu hakuna atakayeweza, hakuna atakayeweza, kwa sababu ni makubwa mno sana. Allahu akbar. Subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli hii ni message kubwa sana, message kubwa anatumessage subhanahu wa ta'ala, anatukumbusha subhanahu wa ta'ala kabla ya kutuletea mambo ya hija, anatukumbusha kwanza uwezo wake, anatukumbusha siku ya Kiyama, anatukumbusha siku ya kufufuliwa. Tutafufuliwa, tutafufuliwa, tutafufuliwa. Na watu katika uwanja wa hija unawaona gisi walivyo, hakuna mwanaume ana nguo ndani, ni shuka mbili tu, ni shuka mbili, ya chini na ya juu, ambayo inaitwa ihram. Maanake hali ya vile vile kila mwanaume, mfumo huyu, nguo hii, shuka hizi mbili, tajiri na maskini, Ndani hakuna chochote, ndani hakuna chochote. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anatuprepare, anatuandaa subhanahu wa ta'ala kabla ya nini? Kabla ya muda haujafika, kabla wakati haujafika. Allahu akbar walilhamd. Na hija hiyo ndugu zangu ambayo tunaizungumzia, kama nilivyotanguliza, malengo yake ni kumtakasa Mwenyezi Mungu na kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ya hija. Malengo ni kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ibada ya hija, kuifunga safari kwenda hija au kwenda kuifanya hija, na ibada za hija zote zimejenga kwenye kumpokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ndio malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kumtuma baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam kuijenga yeye na mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam, kuisimamisha Kaaba katika nguzo zake ambazo zilikutwa na malaika walizijenga. Yeye akawa ni vile kama vile kuziongoza, kuzipandisha tena, zilikutwa na malaika ndio walijenga. Alafu akatumwa baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam kufanya nini? Yani kuzihuisha tena, yani kuzisimamisha tena mara nyingine. Allah subhanahu wa ta'ala katika sura anasema subhanahu wa ta'ala katika aya hii, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnas. Sikia, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnas, tulipoifanya nyumba beita, nyumba usafiri kama ni nyumba ya kulala yemo. Ukisikia nyumba ya Mwenyezi Mungu unaweza kufikiri nyumba ya Mwenyezi Mungu analala mle ndani Mwenyezi Mungu ashahu subhanahu wa ta'ala. Hii ni tasmia tu. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnas, anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, tulipoandaa nyumba hiyo mathabata linnasi, kuwa ni sehemu ya mapenzi ya watu ambao mathabata watu wanaelekea katika nyumba, katika nchi hiyo au katika ibada ya hija. Wa idh ja'alna, anasema tulifanya sisi, naam, albaita mathabata linnasi, kuwa ndio sehemu ya watu watakaotembelea, watu wanatamania, watu wanapenda. Mathabata linnasi wa amna, na tukaweka salama na utulivu katika nchi hiyo au katika mji huyo. Wa amna, tukaweka usalama katika nchi hiyo. Waman dakhalahu kana amina, atakayeingia katika mji huyo ameaminika, amepata usalama total, usalama, amani total. Unalala barabarani, unalala hapa, unalala popote, unatulia mpaka asubuhi na ugokorako, hakuna atakaye kugusa. Amani, aminan. Anasema subhanahu wa ta'ala, wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Akamwamrisha Ibrahim pindi alipokuwa anaijenga Kaaba, lile jiwe ambalo alikuwa anapandia kama vile igikwa, kama vile gikwa cha kuweka, cha kujenga nyumba subhanahu wa ta'ala, ambao sisi tunatiaga miti, sio? Allah alimwekea ilikuwa jiwe kabambe. Ibrahim alayhi salam anapanda huku akisaidizana na mtoto wake Ismail alayhi salatu wassalam katika kuijenga Kaaba. Amepanda zana, leta jiwe, analeta, leta udongo, leta eh? Subhanahu wa ta'ala kwa hikima yake na kwa kutaka kwake subhanahu wa ta'ala akafanya nini kwenye kile gikwaa? Subhanahu wa ta'ala akaacha nyayo za baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam, yani zikabaki ni nini? Ni sembole, zikabaki ni sembole ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akasema tukaamrisha watakhidhu min maqami Ibrahima musalla, tukaamrisha hiyo sehemu Ibrahim alikuwa anasimama katika kuijenga Kaaba, musalla, fasi ya kuswalia rakaa mbili. Kwa hiyo mtu ukifanya tawafu unapaswa kusali pale rakaa ngapi? Rakaa mbili, kwenye alama ya baba yetu Ibrahim alikuwa anapanda akifanya nini? Akijenga nyumba akisaidizana na mwanaye Ismail alayhi salatu wassalam. Takhidhu maqami Ibrahima musalla, tukajalia kuiacha sehemu alama symbol Ambayo Ibrahim alikuwa akifanya nini? Akisimamia kama gikwaa, tukaweka alama ya miguu yake, miguu yake ile ile alama ipo ndugu yangu, mpaka leo ipo. Naam, musalla, watu wasalie. Waahidina ila Ibrahim, na tukamuamrisha Ibrahim alayhi salatu wassalam, tukampa amri, waahidina ila Ibrahim wa Ismail, na mtoto wake Ismail, ambao tumewaamrisha kujenga nyumba yetu. Manake alama, manake ni alama, sio nyumba ya kulala emo, sio nyumba anakutana ndani Mwenyezi Mungu ndani mle, hapana. Manake ni alama, sembole tu, ni alama, muvyumve neza, ni alama tu, alama ya tauhid ulimwenguni, alama ya tauhid ulimwenguni, ya kumpokesha Mwenyezi Mungu basi. Naam, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wahidina ila Ibrahim, tukamwamrisha Ibrahim alayhi salatu wasalam, wa Ismail, na mtoto wake Ismail, antahira baiti litaifin, antahira baiti litaifin, atahirishe nyumba hiyo, aitakase nyumba hiyo. Ilikuwa haijatakasika, ilikuwa haijatakasa wakati wa Mtume, alikuwa hajaja, ilikuwa imejaa masanamu, ilikuwa inajaa shirki, walikuwa wanaitukuza kwa kumshirikisha Mwenyezi Mungu Makuraishi, paki masanamu wengi sana mle ndani, wakiabudu masanamu, wakijikurubisha kwa masanamu ndani ya Kaaba. Tukamwamrisha Ibrahim, watahira baitia, tahirisha nyumba hiyo, mizimu yote toa, masanamu yote toa, bigwa maana vyose kuramwo, toa. Vilikuwa emo miaka hiyo, vilikuwa emo, wanajikurubisha navyo hao washirikina, wakitufu wako uchi kama walivyozaliwa, ndivyo walikuwa wanafanya. Allah akamwambia hapana. Kwa hiyo tahirisha nyumba yangu, watahira baiti litaifina, tahirisha nyumba hiyo takatifu, alama hiyo litaifina, kwa wenye kufanya tawafu, wenye kutufu, yani wanamsabihi Mwenyezi Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu. Maana ile ni sembole tu, ni alama. None mwe Abasilamu, none mwe muvuga ngo twebwe dufise agashushanyo ka Mariya, namwe muba mugiye mu gashushanyo kibuye. None mwe mnaabudu ibuye? Hapana, si hatuabudu jiwe, tunaabudu jiwe. Unashindwa kujiexplique kwa sababu maskini labda unakuwa haujui na wewe. Basi elewa sasa, sisi hatuabudu jiwe, tunaabudu Rabbul Bait. Mungu aliweka nini? Aliweka ile sembole. Si ile sembole, ni sembole sema, ni alama tu, ni kibla chetu, ni alama yetu ya tauhid. Lakini hatuja approach si jiwe. Tunakwenda kwenye jiwe analia, kuna jiwe anakufa, analia, anaanguka, analipa kifua kijiwe. Sasa jiwe unalitaka kwa nini? Jiwe alidhuru wala alinufaishi. Unataka nini? Wewe ni mtu wa tauhidi au ni mtu wa shirki? Jiwe halidhuru wala, ndivyo alisema Umar radhiallahu anhu. Kwa hiyo sisi tunafuata ni sembole tu. Mubimenye, mkiambiwa na wengine au ambao hatuchangii ibada, hatuchangii dini, msichanganyikiwi sasa. Birashoboka. Inawezekana na sisi bana, mbona na sisi wanasema tunaabudu kajiwe bana? Au unaabudu jiwe? Au unaabudu jiwe? Muislamu wa tauhid unaabudu jiwe au abudu jiwe? Tunamwabudu Rabbul Bait. Ile ni alama tu. Watahira baiti litaifin, takasa nyumba hiyo wa Ibrahim, safisha, toa uchafu wote. Litaifin, kwa watu watafanya tawafu. Tawafu manake ni kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa dhikri, tauhid, la hawla wala quwwata, subhanallah, Allahu akbar, ha? Kwa ishara tulivyoamrishwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litaifina walqaimina, na wale ambao watakafanya nini? Walqaimina, watakaifanya nini? Iqama, watakaisimama, watakaifanya itikafu. Walqaimin, watakaikaa katika nyumba hiyo kwa kunikusudia mimi Mwenyezi Mungu kwa kufanya itikafu. Walqaimin warukai sujud, na wale ambao watakaifanya nini? Watakayekuwa wanasali, wenye kusali. Yani tayarisha nyumba hiyo iwe safi kwenye kutufu na wenye kufanya itikafu msikitini na wenye kufanya nini? Na wenye kuswali. Yani iwe ni nyumba takatifu safi ambayo haina nini? Haina danas, haina shirki ya aina yote. Kwa hiyo ndugu zangu, Hii ni katika semboli kubwa ulimwenguni ndugu zangu, ambao Subhanahu wa Ta'ala alituwekea na akaichagua kuwa katika mji wake mtakatifu ambao ni Makkah al-Mukarrama, ndio alichagua, ambao ndio santri ya ulimwengu mzima ndugu zangu, ambao ndio Makka, kitofu cha dunia nzima, kitofu cha dunia nzima kwenye karte, kwenye map, ndio santre ya ulimwengu mzima. Makkah al-Mukarrama iko kwenye santre. Makka al-Mukarrama, santre ya ulimwengu mzima. Allah kaifanya kuwa ni katika mji mtakatifu, katika miji yake mitakatifu, Makka na wapi? Makka na Madina ndugu zangu. Kwa hiyo inakuwa katika kukusudia kwenda katika miji hiyo ni katika ibada kubwa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuwe watu wa kukusudia sana katika matembezi ya kiibada katika nchi hizo mbili ndugu zangu, Makka wa Madina. Makka wa Madina ndugu zangu, katika kupretend, katika kutekeleza ibada mbili kubwa, ibada ya umra na ibada ya nini? Na ibada ya hija. Kama vile Mtume alisema katika hadithi, anasema tabi'ul hajj wal umra au umra wal hajj, fatanisha umra na ufanye haji. Kwa kweli hivyo vinamtoa mtu katika upovre, katika umaskini, kama vile chuma kinavyofuliwa na moto kinayayuka. Kwa hiyo mtu mwenye kutekeleza amri ya Allah kwenda katika miji mitakatifu ni moja ya sababu ya kutoa katika upovre, katika umaskini na uzalili. Ndio maana zama za zamani mpaka leo mtu anaitwa haji, hajaenda hija, lakini kubera afise ibifaranga ngo haji, kuko bazi yuko abahaji bafise iki na abantu b'amahera. Haji ni mtu boss. Allahu akbar. Sona kama mtume ni mkweli sallallahu alayhi wasallama. Kwa hiyo unataka utajiri, unataka uwe tajiri, sio ndio sababu, lakini weka nia kutembelea nyumba kama hiyo ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yako kwa kila mwaka, japo kwa umra, japo kwa umra $1300, ukiongeza 5 ya chakula inakutosha $2000 kwenda na kurudi nyumbani. Ni nyingi sana sana kabisa sana kwa mwaka. Mnasemaje? Tuwe tunazichunga, tunaziweka, tufungue konti kila siku tunaweka dola 100. Inafika kwa mwaka, mwezi wa Ramadhani, kabla ya Ramadhani, mwezi wa Shaaban, eh? Tunaretire pesa zetu dola 1000 hizo, tiketi na visa, unakwenda Maka fanya umra kila mwaka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kweli utaona mabadiliko makubwa sana. Tunaona wengi mpaka tunapata wivu, tunasema igihugu chachu chabaye iki, abantu bacu babaye iki, sisi kwetu twabaye iki, twaravumwe canke niki, amahera ko tuyafise nini ni nini ni nafsi yetu zikwaje, nafsi zikwaje? Tunaweka tu, tunaweka tu, tunaweka tu, tunaweka. Nawaza Japani, nawaza China, nawaza, sio vibaya, lakini usahau kuwaza Maka, Makkah al-Mukarrama, kuitekeleza ibada ya umra. Tafanya umra, zafanya fanya umra, ndio uwezo unao mdogo, Allah atakuletea hija, usijali, itakuja hija. Allah tuwafikishe insha Allah taala.
Shamsuddin TV, nuru kwa.